Hapo mwanzo mwanadamu ni mkamilifu, hapakuwepo dhambi wala uasi, maisha matakatifu. Kiumbe aliyeasi mbinguni alileta mbegu ya dhambi, akaipanda moyoni mwake Adamu, ndiyo chanzo cha dhambi. Tuliumbwa kwa uzuri hapo mwanzo, mwanadamu ni mkamilifu, hapakuwepo dhambi wala uasi, maisha matakatifu. Kiumbe aliyeasi mbinguni alileta mbegu ya dhambi, akaipanda moyoni mwake Adamu, ndiyo chanzo cha dhambi. Vita, maasi na mauaji, chanzo cha yote ni dhambi. Mawazo yote maovu, chimbuko lake ni dhambi. Kwa kula tunda lilokatazwa, tukapoteza sura ya Mungu. Ni kwa vipi tutarejea hali yetu ya awali? Ni kwa mauti ya Yesu Kristo twarejea Edeni. Vita, maasi na mauaji, chanzo cha yote ni dhambi. Mawazo yote maovu, chimbuko lake ni dhambi. Kwa kula tunda lilokatazwa, tukapoteza sura ya Mungu. Ni kwa vipi tutarejea hali yetu ya awali? Ni kwa mauti ya Yesu Kristo twarejea Edeni. Adamu angetii neno la Mungu, pasingekuwepo na mauti. Sayari dunia ingetamanika, amani pande zote. Tungeishi maisha marefu, tusingefukuzwa Edeni. Usalama wetu ni kumrudia Mungu, aturejeshe Edeni. Adamu angetii neno la Mungu, pasingekuwepo na mauti. Sayari dunia ingetamanika, amani pande zote. Tungeishi maisha marefu, tusingefukuzwa Edeni. Usalama wetu ni kumrudia Mungu, aturejeshe Edeni. Vita, maasi na mauaji, chanzo cha yote ni dhambi. Mawazo yote maovu, chimbuko lake ni dhambi. Kwa kula tunda lilokatazwa, tukapoteza sura ya Mungu. Ni kwa vipi tutarejea hali yetu ya awali? Ni kwa mauti ya Yesu Kristo twarejea Edeni. Vita, maasi na mauaji, chanzo cha yote ni dhambi. Mawazo yote maovu, chimbuko lake ni dhambi. Kwa kula tunda lilokatazwa, tukapoteza sura ya Mungu. Ni kwa vipi tutarejea hali yetu ya awali? Ni kwa mauti ya Yesu Kristo twarejea Edeni. Vita, maasi na mauaji, chanzo cha yote ni dhambi. Mawazo yote maovu, chimbuko lake ni dhambi. Kwa kula tunda lilokatazwa, tukapoteza sura ya Mungu. Ni kwa vipi tutarejea hali yetu ya awali? Ni kwa mauti ya Yesu Kristo twarejea Edeni.